Underline the word boyfriend.
Okay.
Akicheat.
Ehe.
Dem akafuma akatoka pale na mahasira.
Ehe.
Ati caught the boyfriend cheating red handed.
Ehe.
Anajulikana huyu madam anaitwa Imelda Mwendwa Kigunda.
Okay, mwendo huu lazima ni kameru meru.
Ni Meru, ni Meru.
Ni kameru aka ehe.
Yeah, ni Meru. Hata before her looks are Meru na hasira pia ni hiyo ya Kimeru.
Ehe. Ya kiberu nitakukatakata.
Yeah, ndakukatakata by the way, usicheze na mimi.
Ehe. Ehe.
Sasa ati caught the boyfriend cheating red handed.
Ehe. Cheating kivipi red handed? Give me details.
Alikuwa ana cheat na mwanamke mwingine.
Walikuwa wako wapi?
Walikuwa, I think aliwafumania kwa hoteli.
Kwa hoteli.
Yeah.
Kwa hoteli wanakula, kwa hoteli, kwa room, wapi?
No, walikuwa kwa room, walikuwa kwa room. She caught the man pants down.
Okay. So walikuwa kubla haza klama.
Yes.
Okay.
Now, what Imelda decided to do, akaenda ati she damaged this man's friend, this, no, this man's car, akavunja TV yake, alafu akaharibu mpaka laptop and any of his assets.
Ehe. Okay. Okay. Ehe. Okay, kwa nyumba ya jamaa.
Alienda mpaka kwa nyumba ya jamaa. I think she had the key.
Okay.
Sasa jana akafunguliwa mashtaka.
Ehe. Ehe.
Now she's been arraigned in court na wanataka akaachiliwa with a cash bail of 100K, lakini bado kesi inasikizwa kwa sababu the man has filed for damages.
Eh. Ehe. Ndio.
Amesema it's totally unacceptable.
Hata pia haiwezi kubaliki.
Now watu kwenye mitandao ya kijamii, people have mixed emotions.
Ndio.
Kuna wale ambao wanasema serves the man right kwa sababu mbona unamcheat?
Eh. Mhm.
Mbona unamcheat girlfriend wako?
Okay. Okay.
Alafu kuna wale wengine ambao wanasema boyfriend, girlfriend, what right do you have over this man's property?
Eh. Okay. Okay.
Kuna yule anasema ni sawa, walifanya makosa, alifanya makosa yule boyfriend kumcheat, lakini sasa ndo uende udamage property zake.
Ehe. Unajua hiyo ndio ujinga, haulipizi kosa na kosa. Alikukosea, si ndio? Ushaona? So wewe pia unaamua kwamba unamkosea. Alafu huyu si bwana wako. He's only your boyfriend.
He's just a boy. Pia mimi that's what that's a boyfriend.
Ushaona? This is not your command.
He has done nothing to earn you.
Ushaona?
Unaenda kuvunja za nini sasa?
Alafu tayari ashakuonyesha kwamba hakutaki. Angelikuwa anakutaka, angelikuwa tena cheat kule pale vile.
Na ndo hii
So hii story manake imezidi sana by the way. Ladies wamezidisha sana story, atukipata jamaa sijui na kamtu unaenda kuvunja vunja vitu vyake. But hata 100,000 bob ni kidogo.
ni bail hiyo.
Hey.
Bail hiyo, lakini bado kesi iko kotini.
Yes.
So maybe atatozwa more than that.
I tell you, wacha ikuwe funzo. Tukiwa tumekosana, wewe tuketi chini, tuongee. Ushaona, kama ni kuachana tuachane, lakini properties zangu achana nazo.
Can you imagine on a whole Monday ati mtu Monday watu wakiwa kazini, wewe uko na time ya kwenda kumfumania boyfriend ambaye pia is equally as idle as you.
Ehe. Ndio.
Wako kwa hotel room na msichana mwingine, tena unaenda kuvunja vunja vitu za mwanaume kama huyu.
Mimi niliona mazee TV ya best yangu bana.
Atakusaidia na nini?
Niliona TV ya best yangu sijui ni 65 inch bana.
Chini.
Huyo mwanadada alichukua akaiachilia kwa tiles. Yaani guy, true story, true story. Vile siwezi kumtaja, ananisikiliza kwa hivi sasa. Ushaona? Yuko Mlolongo kwa hivi sasa. Huyo mwanadada alichukua akaiachilia hivi kwa tiles.
Alinyanyua hapa hapa.
Alafu cabinet, unajua cabinet vile unapangaga maglasi manini. Alikuwa anazichukua kama vile.
Hivi.
Kwangala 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 masahani. I'm telling you, masahani alikuwa akiachilia guy. Wa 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 wa.
Mimi najua mwingine huko Mlolongo tu bado alikatiwa kati ya, no, you see this, I don't know, I don't think it's the same guy.
Eh? Eh? Ai, kwani ni mmoja? Eh?
I don't think it's the same guy. Alikuwa na hizi this cheap leather seats.
Eh?
You know that leather yenye si leather lakini ina mfano wa leather.
Eh? Eh? Eh?
Zilikatwa katwa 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 katwa, mlango ikavunjwa, alafu bado akaenda jikoni and she caused damage.
Eh? I'm telling you, sasa hiyo katika sofa. Huyo sasa hizo sofa za my friend zilikuwa ni leather. Alichukua kisu, unacheki vile unadungaga.
Hivyo.
Alichukua kisu, akararua.
Alafu
Akachukua tena, akararua tena.
that's insane.
Hai. Alafu ndio ujue huyu demu pia vile ni very yani hata hana aibu.
Cheesy, cheesy.
Anakuja tena tena anza kwa ati sore ile sore.
Tena imagine kama huyo ndo anasamehe wangu.
Hai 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 hai.
Did your friend forgive?
Ha, ilisha.
Oh.
Ilisha.
Unajua saa ingine hiyo toxicity ndo unapenda.
Manake alisema hii sasa ataniua. Alisema sasa atanimaliza. By the way, demu akifikia wakati yuko na hiyo hasira hivyo, akia nani atakuja kudunga kisu?
Kajisalimisha. Kisu katakata. Akaenda huyo sasa, maybe we're even talking about the same person.
Ni yeye.
Kusema kweli, pengine ni kwa sababu story ni hii.
Ehe.
Alivunja kila kitu lakini tu jamaa alikuwa hana 65 inch.
Ngoja nikuulize aje. Huyo jamaa unamjua?
Ni kama jamaa kamrefu hivi kidogo.
Ile uniambie tuzime hii mic, uniambie na mimi ni confirm. Probably
Wacha nizime mic. Wacha nizime mic. Wacha nizime mic.
Zima mic, zima mic.
Wacha nizime.